Mpenzi msikilizaji, karibu katika chaneli yako ipendayo ya C.TV. Tunawaletea simulizi ya ndoto. Simulizi hii imetungwa na mtunzi wako mahiri Francis Dickson anayepatikana kwa nambari 0757 17 23 26. Simulizi hii inakujia kwa njia ya sauti, inaletwa kwenu na mimi msimuliaji wako Happy Wema. Napatikana kwa nambari 0714 82 83 34. Pia unaweza kutupata kwa nambari 0656 44 82 79. Kwa simulizi hii na simulizi nyingine nyingi zenye kufundisha, kuburudisha na kusisimua, usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika chaneli hii ili kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii na nyingine nyingi. Karibu uanze pamoja nami katika sehemu ya simulizi ya kwanza mpaka mwisho wa simulizi hii. Simulizi ya Ndoto, sehemu ya kwanza. Siku moja nikiwa nimelala, nikawa naota ndoto fulani, lakini sikumbuki vyema. Japo nakumbuka kuwa nilikuwa na vijana wenzangu sehemu isiyojua vyema. Katika maongezi nikajikuta naingia katika utata juu ya swala moja lililokuwa limezungwa na miongo mwa vijana wenzangu. Nakumbuka mmoja wao wa vijana aliniambia, "Wewe ni miongoni mwetu, sisi huna pa kwenda. Utabaki nasi mtaani kama tulivyo." Nilishtuka toka usingizini na nikaamini kuwa ndoto niliyoota ni mawazo yangu ya shule ambayo sikuweza kuendelea kusoma baada ya mambo kuwa tofauti na matarajio yangu. Siku iliyofuata nikaenda na majukumu ya kila siku, huku nikiwa na maswali mengi kichwani kuwa kwa nini niambiwe mimi ni ya mtaani? Je, sina tofauti na hao vijana? Nikaweza kujisaulisha nikiwa katika pitapita zangu mtaani, nikaonana na msichana mzuri ajabu, lakini katika kumtazama vyema nikagundua yawezekana akawa ni mgeni katika eneo la pale. Nikamuita naye hakusita, akasimama kunisikiliza. "Una shida nikusaidie?" aliniuliza msichana huyo. Naitwa Alois Frank, nilijitambulisha kwa huyo dada. "Asante kwa kunipatia jina lako, naitwa Getruda John. Nikusaidie nini kaka?" Akiendelea kuuliza msichana huyo. "Samahani dada, unaishi maeneo gani hapa mtaani kwetu?" Huku nikimtazama kwa jinsi uzuri wake ulivyo, nikijisemea moyoni, nitatukanwa hapa hadi nione aibu. Kwani wewe shida yako nini hasa? Kujua kwetu au kunizida nyingine? Getruda akiwa akinikazia macho. Nikaogopa sana, kwani hata lafudhi ya maneno yake ilikuwa akitamka inaonyesha dhahiri sio mkazi wa mkoa wa Mbeya. "Dada samahani, nilitaka kufahamu tu wapi unaishi." Nikiendelea kujigongagonga kutoa maelezo. "Naishi kwa baba na mama yangu," aliweza kunijibu huku akiwa anaanza safari yake ya kuondoka. "Nisikilize japo kwa dakika moja dada, naomba nisaidie namba yako ya simu." Huku nikiwa na wasiwasi kwa nilichoongea. "Sina simu, hii namba ya mama. Alafu naomba uishie hapa hapa, maana unanisababishia matatizo nyumbani." Nikaona sina nafasi nyingine ya kuongea naye, lakini kama naweza endelea taratibu. Getruda aliondoka huku nikiwa nafanya utani fulani wa ishara za mwili. Nikiwa mtaani nikaweza kuwaza kujishikiza kwa rafiki yangu mwenye kibanda chake cha vifaa vya umeme. Siku chache baadaye nikapata katika gari ya rafiki yangu amemaliza chuo kimoja cha sayansi, lakini huyu rafiki yangu hakuwahi nitupa hata niwe na tatizo gani. Nikaanza kazi katika gari ya rafiki anaitwa Isaac. Siku moja nikiwa nimekaa katika kazi yangu ya kila siku, nikaonana na Getruda nikiwa mchafu isivyo kawaida. Nikamtazama, nikaanza kumsemesha, "Habari yako mrembo? Sijakuona siku nyingi, vipi upo kweli?" "Mi nipo, ila mi sio mrembo, kwani wengine huwaoni?"
Alinijibu Getruda. Samahani Getruda, naomba namba yako, nahitaji kuongea na wewe. Sasa nipo hapa, ongea na kusikia. Na ujue sina simu. Kama unaona shida kuongea, basi hata nikikupa namba ya mama utaweza kuongea naye pindi unanihitaji. Akinitazama huku nikiwa naangalia upande mwingine. Sawa basi Getruda, hapa siwezi kuongea kwani tupo barabarani na sio mahali pazuri pa maongezi. Usijali, haina haja kuendelea kukusumbua, nenda nyumbani salama. Niliongea kwa ujasiri na nikimaanisha maneno niliyoyatamka kwa Getruda. Akaanza safari ya kwenda kwao, nami nikaelekea nyumbani. Nikiwa nyumbani niliwaza kukumbuka matukio ya siku hiyo ambayo ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kusafiri umbali mrefu, yaani kuvuka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Nilisikiliza stori tofauti kwenye gari baada ya kumpa lifti kijana mmoja aliyekuwa na tairi ya gari akidai kuwa gari yake ilipata pancha na yeye alienda kununua tairi ili kutengeneza gari ya kwenda Mpanda gari ya aina gani. Nikamuuliza, gari yako ni gari gani? Scania R420. Kwani haukuwa na spare tairi? Bosi bahili kweli, mara nyingi hupenda kutupa masharti magumu sana. Kwani wewe una muda gani katika magari? Huku nikitega sikio kwa makini, nini kijana atanieleza. Nina kama miaka 5 hivi, lakini nita... Mpenzi msikilizaji, sehemu yetu ya kwanza ya simulizi hii inaishia hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii na simulizi nyingine nyingi. Je, nini kitamkuta kijana huyu Alois? Vipi atadumu katika kazi yake? Na vipi kuhusu mdada Getruda? Atakubali kumpa namba ya simu au ataendelea kumkazia? Usikose mwendelezo wa simulizi hii inayoendeleza katika chaneli yako hii.